Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Hujawahi kuwa na shati lako fulani nyeupe uivaagi, unaamini ni nyeupe. Siku wakitangaza ibada ya kuvaa nguo nyeupe ndio unagundua kumbe hii ni ya Dona. Mpaka watu wanakutambua kwa nguo. Wewe dada, wewe hapo wewe. Unaitikia kwa kichwa mimi huyu mwenye shati la Dona huyu. Okay. Right now on the stage. Nakwenda kumleta Diamond Platnumz wa mwaka 2007.
Kupata. Sina haraka. Ila kwenye pisi aliyenaye Diamond sasa hivi ndio vitu vyangu. Yaani hao buza wako kibao. Ya, mimi nafahamu na Diamond wa 2010 kwenda 13. Lakini mtaani watu walinijaza, we Mondi mtupu usitembee mchana. Na mimi nikajaa. Kisha na jaiva kwa sababu ya sauti. Unaona bahati ya kufanana na mastaa, huwezi kufa njaa. Kwa sababu mimi hata nikipigwa na njaa silalamiki sana, nafanana na Diamond. Kwa hiyo najua tu nikiamua kwenda kwenye vyombo vya habari jamaa ameyakanyaga. Kwa hiyo nakausha, tunamlindia brand. Guys, kuna watu wanauza biashara barabarani huku tunapotembea kwa miguu, afu hawana stress. Ndio kwanza kubishana mambo ya mpira. Hawaujauza, unapita jioni biashara iko vile vile, afu wamenenepa. Wale wanajiuzaga saa ngapi? Ila wanajua kuna watu wana matatizo, utapita utakanyaga. Hapo ndio wanakulipisha kama unanunua. Umekanyaga fungu moja na lazimisha ununue yote. Mbona sasa nyanya si moja kwambia sasa hizi zingine nitamuuzia nani? Kuna red eyes. Red eyes kwenye nyanya. Guys, mimi nilikuwa nakaa Gongo la Mboto na sio Gongo la Mboto, Majoe. Yaani ukishuka Gongo la Mboto inabidi uchukue bajaji 3000. Na ukishuka kwenye bajaji inabidi uchukue bodaboda 2000. Kuna sehemu bodaboda haifiki inabidi umlipe mtu 3000 akupeleke. Kodi ilikuwa 15,000 na umeme na maji. Mwenye nyumba alikuwa anafanya msaada, ukileta mpangaji, yaani kule hauhamii, unajiunga. Mwenye nyumba alikuwa anakuambia ukileta mpangaji mmoja miezi miwili free. Unajua ukichelewa unapigiwa simu, umekuwa nizomei. Sio ukakasirika. Kodi anadai anakubembeleza, kijana, utapata tu. Nishalipa maji wewe ishi. Yaani ni familia. Sio kwamba mnakomoana, yani mna kodi mnaongea kama kikao, tunafanyaje sasa? Sio Sinza. Ya, raha ya kuwa mwenye nyumba ni usumbuliwe kodi. Mpangaji anakuchenga, unapata thamani ya kumkumbusha ulivyojenga kwa shida. Lakini hakuna kitu kinakera mtu anakupa kodi ya miezi 12, yani mwaka mzima usikanyage kwako. Unakuwa unaiangalizia nyumba yako bondeni, wako salama. Unapangisha pisi, unangoja iteleze kodi upite nayo. Pisi inakupa miezi 6. Unabaki kuwa mshauri, ushushe neti. Kuna mbu. Nyumba yako ilikuwa ya kwako lakini inabadilishwa jina la yule mpangaji. Tunaenda kwa Martin. Martin. Ulikuwa unadaiwa umeme, madeni ya muda amelipa. Mpangaji unamdai, yeye anamlipia. Hataki shida Martin. Mpaka yani nyumba bwana. Ya, nikahamia Vingunguti machinjioni. Kule kodi iko sawa tu, ni kodi za kawaida, lakini shida kwenye supu. Mimi nilienda nikaagiza supu ya 2000, akaniuliza mko wangapi? Ngatie koromelo. Na analijua lilikuwa limeiva. Nipe mapupu, yameisha. Imagine mtu anaagiza supu ya ulimi. Hivi ulimi unaula afu unapitisha kwenye ulimi. Vikigombana kwamba brother unaenda wapi? Yeah guys, mimi ni mbaya ila sipendi. Unamwacha Mtu anaambia ukitaka mimi nipo. Na hapa ipo. Sisi ndo ma ex, ex ujala mchana, ex umefeli la saba. Ex unakojoa kitandani. Sisi ndo ma ex. Mtu anakuambia eti ex wangu ni mbunge wa Njombe, umelogwa. Umekosa watu wa kuwaita ex. Analia kabisa, nilimwacha eti alikuwa anachelewa. Kuchelewa nyumbani ndio muache mwanaume. Ex kama mimi hata ukimhadisia shoga yako nakwambia Hadija ungekufa. Kitu cha ajabu. Ex waziri wa maliasili unamwacha. Unajua kuna watu wanapata bahati, wanapata mahusiano na wanaume ambao wako peke yao nyumbani, wale wakina Junior. Kila kitu wanacho. Alafu unamwacha Junior. Unajua kuna kufa, ikitokea yule Junior amekufa hujapiga hela. Nimeona wazazi wake watamwacha kipenzi cha Junior ateseke. Ni ile unatishia kabisa amekufa, kama siku mbili unaenda unafukua kaburi, unaokuwa na yaani unaonyesha kwamba una hasira. Nasikia huyu apelekwe akapumzike Dubai. Dubai Rama yuko airport anakusubiri. Hadija, raha ya kuoa mwanamke. Yaani kuna advantage na disadvantage za kuoa mwanamke wa mbali. Advantage ni kwamba yule mwanamke mwezi mkagombana tu usiku akakwambia anaenda kwa mpana. Unageuka huko unamwambia nenda. Thank you, that was my time.
Ukipita ndo kama hivi asubuhi, maana wale kila nyumba mtu anauza supu. Kuna supu za ngozi. Nashangaa kumbe ngozi ina nyama na hatujui, watu wana siri nyie Vingunguti. Kutana na wadada wa Vingunguti wanatuwei. Walingo utafikia watokei machinjioni kule. Unapita nyuma ya nyumba unasikia mtu anasema naomba ulimi. Naomba ubongo, unajua wewe. Ubongo? Ndio huko unahangaika unatafuta chumba. Sasa mimi naomba tu ngozi. Abantu abo barosi. Haya. Okay. And one more time, Babla, thanks so much for your support. Support sana. Hawa ndo nimewapa zile set ambazo za kuweka kwenye magari. Zinatoka ni mara chache sana. Maybe labda kwa hapa anaweza kawa ndo tunamuona kwa mara ya kwanza. Atawashangaza. Kuchekesha ni lazima atachekesha, ila mtafurahi hata kumuona. So right now kwa heshima kabisa naomba nimlete kwenye stage Dogo Pepe. Woo! Welcome legendary Dogo Pepe. Yes sir. Karibu brother.
Yeah, kwa sababu unajua kwa wabongo vipimo ni kama sisi hatuzingatiaje. Unajua Uingereza ukiangalia wana metric, wana mita, kilomita, sentimita. Wamarekani wanatumia imperial, wana futi, inchi. Bongo unamuuliza fundi, bwana hicho kiwanja ni kina ukubwa gani? 20 kwa 20. Ni nini? Kilomita, kilogramu ni nini? Bongo hamna vipimo, trust me. Kwa sababu atakuja mtu hapa atakwambia, utamuuliza wewe vipi? Ah, mwanangu unaumwa una nini? Malaria, umeenda hospitali? Ah, sasa umejuaje? Ah, mimi malaria yangu naijua. Yaani Bongo ukikutana na mdada anahesabu vidole 15, 16, 17, 18, alafu akigeuka akuulize, hivi sio tumekutana ilikuwa tarehe ngapi? Anapima ujauzito. Kuna nchi za watu wameendelea wanapima IQ. IQ ni kama wanapima akili, sio? Bongo ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili. By the way, mimi ugumu wa maisha uliwahi kunifanya nikaenda kufanya kushuti filamu moja. Actually ni husika mdogo. Unajua unaenda kushuti zile filamu. Hii script imetafsiriwa. Imetoka kwenye Kiingereza imeenda kwenye Kiswahili fasaha. So mimi nacheza uhusika mdogo. Yaani ule uhusika kwa mfano tu labda mpita njia, boda boda, unajua. So iliyotafsiriwa mimi nacheza kama muhuni ambaye anapenda wanawake. So script inasoma malaya. So unajua kazi inapokuwa inaenda, mwanzoni watu mnakuwa mko kidogo mko busy. Maneno amni mwanzoni mnakuwa mna muda mwingi, maneno yanakuwa mengi. Kwa hiyo mimi nakuwa ananiita tu. Kaka mwana siri ya malaya njoo. Naenda na shoot pale. Kadiri kazi inavyozidi kwenda maneno yanazidi kupungua.
Ikafika time sini ya malaya naenda na shoot pale. So ilifika time kazi imeenda mbele, mimi niko zangu kule na enjoy, nimejisahau. Nikasikia director, "Wewe malaya una shida gani wewe? Hauko serious wewe?" So nakuja pale nimemind, naona kama mbona kama unanitukana. Akaniambia nakutukana? Kwani wewe nani? By the way tumekaa pale tunashoot, unajua nime notice shida ni budget, sio talent wala kitu gani. Budget zetu ni ndogo. Unaona tumekaa tunashoot pale movie. Mimi naleta zangu Marekani, unajua hisia, unajua tumeshoot bar, nikachukua glasi nikavunja chini pa. Nikasikia cut. Director akaja, "Wewe malaya unajua glasi ni shilingi ngapi?" Producer akasema acha nani tutamkata kwenye mshahara wake 50,000 yake. Mshahara 50,000? Bro, huo si kama mshahara wa dhambi tu. Kwa sababu mauti ni lazima yakufike bro. 50,000 itakupeleka wapi? Unaishi Dar es Salaam na una familia, umeoa. Kwa walio oa ongeleni, mimi sijaoa jamani. Na nimekuja kunotice kwamba ndoa siku hizi ni kama imekuwa nyepesi sana eh. Zamani ilikuwa complicated, una mahari sijui ng'ombe 20, 70. Siku hizi bro hata kwa kuku unaweza ukaoa. Watu wanaitaka ndoa vibaya. Mimi na washikaji zangu wengi sana ambao nimeshuhudia mahusiano yao yameanzia KFC tu. Anyway, jamaa yangu alinifuata akaniuliza, mimi nataka kuoa mwanangu, nimuoe nani? Nikamwambia sikiliza. Kama unataka kuoa tafuta single mother. Tafuta single mother. Unajua kwa nini? Unajua siku hizi mtu anadate mapenzi yakiisha anahamisha mapenzi kwa mtu mwingine. Uzuri wa single mother ni kwamba akidate nawe mapenzi mkigombana, mapenzi yote anahamisha kwa mtoto. Utaona tu status zake. Anaanza kumpost mtoto wake pale. Yesu mbinguni, duniani wewe ndio mwokozi wangu. Wewe ndio roho yangu. Wewe ndio utakayenizika. Hata kuzika vipi mtoto wa miaka 3 Salome? And one thing about single mother, single mother mimi wanifurahisha kitu kimoja. Single mother anaweza akamposti mtoto. Ukiona anamposti mtoto, mtoto yule yupo kwenye furaha furaha, ameshika mavitu expensive. Anayeonyeshwa hapo ni baba wa mtoto. Yaani kwamba mwana juzi alimchukua mtoto akampeleka akampigisha bata. Umeona akampigisha bata la kinyonge, Coco Beach, sijui nini. Yeye anamchukua mtoto anampeleka Hayati wapi, afa anampiga picha pale anapost hapo anakuchapa na caption. Nani kama mama? Wewe mwenyewe unaangalia unasema hii knockout. Anyway, na single mother uzuri wake ni kwamba akiposti yeye yupo free, anaweza akaposti picha yeye yuko na mpenzi wake mpya pale mwanaume na mtoto safi. Sasa jichanganye, posti wewe picha, uko wewe mwanamke wako na mtoto. Au hata kama wewe usipokuwepo, awepo tu mwanamke wako na mtoto. Dakika 0 zapigwa simu, anaanza na Yesu, tunamuonyesha ishara. Saidi badilisha topic hii. Tukajua ametuelewa. Kama ila na Yesu tunasikia, unajua mimi Mungu ananichanganya sana. Tukasema tumeisha. So kafanya pale, hatujamaliza ukumbi wa kwanza, akaja dada mmoja madam akatuambia, jamani, kuna show upande wa pili kule, wazee wameboreka, inabidi mkaanze. Tukamwambia mbona hatujamaliza hata hii? Akasema inabidi muende kule. Imagine inabidi ukawachekeshe wazee ambao wameboreka. So tumefika pale tunajiuliza itakuwaje pale. Tumefika kule, ikabidi tutoke mimi, Chex Dula, Leonardo na Koi. Sasa Koi tukamwambia Koi, ushaelewa mambo ya mpira sasa hizi, usituaibishe. Koi akasema haina shida. Kafika pale. Wananchi watu daima mwiko. Wazee kama wakamwangalia hivi. Sasa unajua uzuri wa comedy unacheza nayo yani, unajua zile? Kawacheza kawapata pale. Kapanda Leonardo. Joke ya kwanza tu inahusu kupachika mimba. Wazee wakaguna kidogo. Tukasema leo tumeumbuka. Show hata haijaisha. Saidi alikuwa amebaki kule na host show akaja anatufuata. Ah jamani wewe, comedian kule wameisha, inabidi wengine twende kule. Tukamwambia sasa kuna comedian tuliwaacha kule. Akasema hamna jamani, show ndio inabidi ifanyike hiyo. Tukaenda kule. Tumefika kule naangalia wale wazee nikaona haiwezekani. Hawa wazee leo tutafanya chochote hapa. Nakumbuka nimepanda. Yaani umekaa pale mbele ya theater, yule mzee anaona kama upo nyumbani kwake, kama yupo nyumbani kwake anacheza, wewe ni mtoto wake unacheza tu pale. Unaongea na kuongelesha. Nikafika pale nikamwambia, jamani mimi ni shabiki wa Yanga. Akasema tutajuaje? Nikasema of course mimi naipenda Yanga. Akasema tutajuaje? Nikamwambia hata ukinikata damu, mimi nazingua najua tuna have fun. Nikasema hata ukinikata damu yangu hapo unaona Yanga. Akasema nitajuaje?
Nikaona mbona hili jambo linakuwa serious sana. Yaani kutoka tutajuaje mpaka nitajuaje? Mimi najua anazingua, nikamwambia usijali. Unajua mimi Meliki, baba yangu ni shabiki wa Yanga, mama yangu ni shabiki wa Simba kwa sababu ni Mnyakyusa. Sijui hata kwa nini nilisema hivyo kiukweli. Yule mzee akasema mbona mimi ni shabiki wa Yanga na ni Mnyakyusa? Nikamwambia nitajuaje? So tumekaa pale, ukumbuke nimetoka ukumbi huu hapa, hata sija perform. So tumekaa ukumbi huu, nimerudi ukumbi wa kwanza, kwa sababu nilienda ukumbi wa pili hata siku perform, Said akatuambia turudi huku. So nimetoka pale narudi zangu huku, napishana na washikaji, naambia jamani, huku vipi wanacheka? Ah, washikaji wananiambia huko walaini tu, hawana shida. Unawacheki washikaji unaona wametoka jasho, unajiuliza walaini na watu mnatoka jasho. So tumekaa pale, namkuta performer wa mwisho ndo anapanda, anaitwa TX Dula. TX Dula akapanda pale. Ah, jamani katika historia yangu, wazee wakamwambia, ah, kabla hujatuambia historia yako, tuambie wewe ni nani? TX Dula akamwambia naitwa TX Dula mnyama. Mnyama hapa. So tumekaa tuna discuss kwamba tunaendaje ukumbi wa tatu kuperform. Tumekaa pale tuna discuss, tukafanya kikao kimoja tukasema, so tunatoa mawazo, tukasema, mimi nikasema sasa ukumbi wa tatu kule Ally Kamwe amekuja pale anatuambia sasa jamani, jamani sikilizeni, salama lakini tukasema salama. Sasa jamani kule ndo kuna wazee wenyewe kule, kule ndo kuna GSM, kule ndo kuna yaani kule tunaenda kufanya biashara kule. Sawa jamani? Tukasema eh. Akanifuata Nalimi, sina uhakika watacheka lakini. Una uhakika watacheka? Nikamwambia nitajuaje? Asanteni sana.
Hata anaponilipa ajue anamlipa mtu anayetegemewa. Na uzuri wa Mbeya ukija wanakublandi. Yaani kuna hizo vyombo alilia koi mama, si alete zile sahani za koi.